Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Dekasi waangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi deka, mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama, ni matumaini yangu hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumapili inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed, na umezoea kukiona kipindi hiki kikija moja kwa moja kupitia studio zetu za Amani, lakini leo tupo nje ya studio. Tupo kwenye bustani hii, upepo mwanana, alhamdulillah, afya siha, tunastarhamdi, na naamini pia na wewe popote ulipo utashumu harufu nzuri na ladha ya lugha ya Kiswahili ambayo inakujia kupitia tungo na tenzi mbalimbali kutoka kwa waandishi na waghani wetu hapa watakuwa wakitughania mashairi na tenzi mbalimbali. Kipindi hiki ni chenu watunzi wa mashairi na tenzi mbalimbali, lakini pia waimbaji wa nashid na wale wa kaswaid, mnaweza kuja hapa mkaonyesha vipaji vyenu, lakini pia jamii kufahamu historia zenu. Milango iko wazi, kama unahitaji kushiriki kwa namna moja ama nyingine, tafadhali wasiliana nasi kwa namba unayoiona kwenye skrini yako. Leo tupo bustanini hapa, ninaye mughani kutoka kisiwani Pemba, mdogo wangu huyu Mbaruku Musa, unaweza kumwita mtoto wa Musa, kutoka kule kambini Kichokocho. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Naona leo upo Kiomani zaidi.
Naam, tayib.
Mashallah, mashallah. Omani na Zanzibar ndio sisi sisi, mashallah. Leo tumebadilisha mazingira, hali ya hewa, upepo, tamam.
Naam, naona. Naam.
Mtazamaji, tuna mashairi mawili leo kwenye kipindi chetu, na mashairi yote haya mtunzi wake ni yeye Mbaruku mtoto wa Musa, yeye ndio ambaye ametunga mashairi haya. Tuna shairi la Pete na shairi la pili Rejea Wangu Aziza. Tunaanza na lipi?
Rejea wangu Aziza.
Karibu sana.
Umbali waumiza moyo mapafu maini, sibishi umenikwaza lipondoka ayuni. Ni nini ulichowaza kunitoa furahani? Rejea wangu Aziza, simtaki zaituni. Niliyempenda kwanza ni wewe ulo moyoni, pekeo wenipendeza, heweko mwengine thani. Navutika hikuchuza nyusi na zako aini, rejea wangu Aziza, simtaki zaituni.
Ya salam.
Sitochoka kukuwaza kama hujui baini, umbolo lanimaliza na rangi ya umangani. Wabakia kunisoza ni kuonapo pichani, rejea wangu Aziza, simtaki zaituni.
Kila ninapojikaza usingie fikirani, naona yajijaliza mawazo pomo kichwani, na hofu kukupoteza, hilo ndo lipo moyoni. Rejea wangu Aziza, simtaki Zaituni. Hali yangu kukueleza ndiyo pekee ahueni, hadithi yetu natunza tangu kungia hubani, nataraji kuikuza ichapishwe vitabuni. Rejea wangu Aziza, simtaki Zaituni. Tuwe walimu wa kwanza kwa banati na banani, elimu kuisambaza kwa wingi ulimwenguni, mapenzi bora kufunza kwa vitabu darasani. Rejea wangu Aziza, simtaki Zaituni. Lafudhi kuituliza iwe asali kinywani, neno la kubembeleza lisiwe na upinzani, mfano wa kuongeza iwe haupatikani. Rejea wangu Aziza, simtaki Zaituni. Tuelimishe kuliwaza, kuisafisha huzuni, kisha tuwape mwangaza kung'arisha mitimani, uchumbani kuwekeza hadi kuingia ndoani. Rejea wangu Aziza, simtaki Zaituni.
Ya salam, ya salam.
Salam.
Zaituni alikuwa na nini?
Zaituni ni tofauti na Aziza.
Eh?
Arejea Aziza, simtaki Zaituni. Kwa hiyo kaondoka Aziza kwa sababu ya Zaituni.
Na tofauti ni nini hasa?
Sijui, lakini naona za Aziza na Zaituni tofauti ni majina tu. Tofauti ni majina.
Mwekundu
Kama ni rangi ya umangani, wote rangi ya umangani.
na zaituni pia.
Lakini tofauti imekuja kwa majina.
Basi tupate ujumbe, na baada ya ujumbe mtazamaji, tutarudi tena katika sehemu ya mwisho na tutatamatisha na shairi iliyobeba ujumbe Pete. Kuna nini kunako pete? Endelea kuwa nasi na endelea kututazama.
Jioni Jumapili 11 jamani, ni raha za tungo zetu. Washairi mbalimbali vizuri wanapohani huzikuna nyoyo zetu. Kipindi mwanana kinachotujia tafurahi sana kikishuhudia. Kwa kila aina ujumbe hutoa kutufunza umma na kutukosoa. Al-Fatah, Al-Fatah, Al-Fatah.
Karibu tena mtazamaji katika sehemu hii ya pili, na tutatamatisha na shairi la Pete. Mtunzi ni Mbaruku mtoto wa Musa. Karibu sana.
Pete inaniadhibu, yanifanya najutia, yanipa nyingi adhabu, hadi naanza kulia, haina ustaarabu, kidoleni hitia, pete hii nitupe au nivumilie. Pete hii pete gani inonipa maswaibu, si ya sasa ya zamani, tangu enzi za mababu, ya lulu na marijani, Almasi na dhahabu, pete hii nitupe au nivumilie. Inakesa majani kwenye vikao vya mbu, haichagui mijini vijana wala mababu, yani umiza moyoni, yani pakhuluku tabu. Pete hii nitupe au nivumilie. Ina sifa ya ajabu, mara pap huioni, haina tena aibu, kutwa kuruka njiani, ingawa ya kighaibu, nasi ya Tanzaniani. Pete hii nitupe au nivumilie. Imekuwa kisirani, yatakaini sulubu, najikaza uwanjani, ila natokea sabu. Hiuliza kwa nini yashindwa kunipa jibu. Pete hii nitupe au nivumilie. Hiya mbambo na sulumu zimekuwa nyingi, kwani ukimya wazidi bubu, neno halisikikani, nang'ang'ana sharubu ya muhindi wa kusini. Pete hii nitupe au nivumilie. Tamati wangu sahibu, shauri nipatieni, tena lilo mujarabu, doa lisiwemo ndani, kwangu iwe ni tabibu, nitulie ja tumboni. Pete hii nitupe au nivumilie.
Ya salam, ya salam, ya salam, salimna ya Rabb.
Amin.
Pole sana manake uitupe au uvumilie. Bila shaka wadau watatupa majibu na ushauri. Kwa lakini kwa sasa kuwa na subra, huku tukisubiria wakongwe katika fani hii na wapevu katika fani hii watuletee nasaha. Uitupe pete, usiwe nao kidoleni tena au uvumilie. Naam, kuna chochote katika utunzi huu mashairi mawili ambayo umeyasoma leo ambao wewe ndio mtunzi ungependa kuhitimisha nayo leo?
Asante sana. Hitimisho ni kwamba waliona pete, basi kwanza mtu angalie pete yake aliyonunua, je, ni sahihi kwake? Asije akachukua tena pete dukani ikaja ikawa ni mtihani kama ambao umenikumba mimi.
Au mtu akavaa pete ya mwenzake.
Ya mwenzake ikawa ni kuulizana pete hii nitupe au nivumilie. Na nasihi pia katika shairi la mwanzo, ukikaa na Aziza na Zaituni, basi umnasihi kweli kweli Aziza asije akamkimbia Zaituni au akamkimbiza Zaituni, na kwa sababu yake.
Naam. Aziza arejee. Arudi. Naam. Asante, tunakushukuru sana na mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama. Hiki ni kipindi cha Raha ya Tungo Zetu kinachokujia kila siku ya Jumapili inapotimu saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na leo tulikuwa tuko naye Mbaruku Musa, unaweza kumuita mtoto wa Musa kutoka kisiwani Pemba. Hadi hapa hatuna la ziada. Tukushukuru sana, endelea kuwa nasi na endelea kuichagua Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.